Neno la shukurani. We are thankful. Bwana asifiwe. Wangapi umekuja ukijua kwamba leo tuna ibada ya shukurani na tuna sadaka ya shukurani? Nyosha mkono. Halo, nyosha mkono. Okay, majority. Najua. Bwana asifiwe. Okay. Na neno la Mungu linatuhuisha na kutufanya tuwe tayari kutenda lile ambalo Bwana amelileta ili kwa ajili ya kutenda. Kama ambavyo tulijifunza Jumapili iliyopita, moyo wa shukrani ni wa muhimu sana katika maisha yetu, hasa ya kumcha Bwana. Uwe na moyo wa shukrani. Naomba tusome haya maandiko, mstari wa 12 wa hiyo Zaburi 116.
Neno la Mungu linasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea?
Haleluya. Mstari wa 17. Mstari wa 17.
Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana.
Nitakutolea dhabihu ya shukurani. Nimrudishie nini Bwana kwa aliyonitendea? Okay, there is a question. Baba, tunaomba baraka yako juu ya maneno haya ukapate kutuhuisha tukaweze kupokea baraka uliyokusudia katika ibada hii ya shukrani katika jina lako Bwana Yesu. Amen. Nimrudishie nini Bwana kwa aliyonitendea? Kwa hiyo number 1, inatakiwa uweze kuona kuna kitu Bwana amekutendea. Lazima uwe na macho ya kuona. Je, kuna kitu ambacho nina ujasiri wa kusema Bwana amenitendea? Wakati mwingine inatakiwa uangalie maisha yako yamekwendaje, unajiangalia na wengine ambao wako level yako. Je, unaweza ukauona wema wa Bwana? Unaweza ukauona ukuu wa Bwana? Unaweza ukauona mkono wa Bwana? Ukiweza kuona mkono wa Bwana, ukiweza kuona ukuu wa Bwana, ukiweza kuona matendo makubwa ya Bwana aliyokutendea, ndiyo unajiuliza nitakurudishia nini Bwana? Kwa hakika yako mambo mengi ambayo Bwana ametutendea ambayo hakuna value ambayo inalingana na wema wake. Kila siku inayokuja inapoisha ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Wema wa Bwana umetuzunguka. Wema wa Bwana umekuzunguka. Toka Januari mpaka hapa sasa hivi yako mambo mengi yametendeka. Wako wengi ambao rafiki zetu, ndugu zetu wamelala, lakini wewe na mimi Bwana ametupa neema ya kuendelea kuwepo. There is a divine special purpose. Mwalimu wa watoto, you are here. You are staying. That's lovely. Amen. Ryan, be seated. Haya, wazazi kaeni na watoto watulie. Hallelujah. Ushers, kaeni vizuri. Mmoja ushers akae huku. Wewe ndio uji. Unakaa kiti cha mbele, kama kuna chochote unafanya saving. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumrudishie, nimrudishie nini Bwana aliyonitendea? Lazima uangalie, uweze kuangalia. Tembea katika maisha yako, tembea katika siku zako zilizopita, especially tunapoangalia kwa mwaka huu. Tembea, angalia kutoka Januari mpaka hapa. Safari ngapi umesafiri, changamoto ngapi umezipitia, lakini baadaye ukatoka the other side. Ili uweze kuona wema na ukuu wa Bwana katika maisha yako, ili uweze kufika kusema basi nitamtolea Bwana. Niweke mstari wa 17.
Nitakutolea dhabihu ya kushukuru, eh? Dhabihu, nitakutolea sadaka. I'll give a thanksgiving offering unto the Lord. Hebu angalia maisha yako. Ni wapi umekuwa na manunguniko? Bwana anasema uondoa yale manunguniko, weka shukrani. Ni mahitaji ni nini ambacho umemomba Bwana akutendee lakini hakijatendeka? Na mangapi umetamani Bwana atende, Bwana ameyafanya. Umefanya nini baada ya Bwana kuwa amefanya? Sometimes we take for granted Bwana amefanya, halafu niliomba amefanya. What did you do? Kwa nini Bwana Yesu aliuliza yule mkoma mmoja, kwani wale wengine hawakupona? It was a very serious question kwamba yeah, wewe mmoja umekuja kunishukuru, kwani wale wengine hapakuwa na kitu kimetendeka kwao? Ha? Wale kenda wako wapi? Kenda baada ya kupona wakaishia. Je, we ni kati ya wale kenda au yule mmoja? Ni maombi yangu kwamba wewe na mimi tuwe kati ya yule mmoja, tuwe ndio yule mmoja, tubanane kwa huyo mmoja kwa moyo wa shukrani, kwa kusimama na kusema Bwana, ninakushukuru kwa wema wako ajabu, kwa upendo wako, kwa ukuu wako, nimeziona fadhili zako, niko hapa kwa sababu ya wema wako. Sina cha kujivunia, lakini wema wako ndio ulionifunika. Ninakurudishia sifa na shukurani, na ninakuletea na sadaka ya shukurani. Kwa moyo ninakushukuru, lakini kwa matendo pia nakuletea sadaka yangu ya shukurani. Haleluya. Ni aina ya maisha ambayo Mungu anapenda tuwe nayo, na Mungu mwenyewe ndiyo karakta yake. Mungu anafurahishwa na moyo wa shukurani. Anapenda walio na moyo wa shukurani, wanaofanya kwa kupenda. Unajua, nikiuliza hapa, wangapi tunaenda mbinguni? How many are we going to heaven? How many are we going to heaven? Okay, shusha mikono. How many we are not going to heaven? Sasa si wengine hamkunyosha. Eh? So we are going to heaven, eh? Sawa, sasa kama tunaenda mbinguni, kuna style ya maisha tunayopaswa kuishi. Kuna tabia fulani, kuna culture ya waendao mbinguni. Mungu wao ana lugha yake, na lugha yake imejaa moyo wa shukurani. Watu wake wanajaa moyo wa shukurani, na hawaoni aibu kujiweka kwamba mimi ni wa Bwana. Ukiweza kufikia hatua ambayo unajitambulisha katikati ya marafiki zako, kwamba wewe ni wa Yesu, ujue unaenda vizuri. Ukijikuta unaona aibu kusema kwamba wewe ni wa Yesu, ujue bado una mtihani, unatakiwa ushinde. Bwana asifiwe. Mtihani huo unatakiwa ushinde, kwa sababu walio wa Bwana wana ujasiri kwa sababu ya matendo makubwa ambayo Bwana amewatendea. Naomba tuangalie hii simulizi ikatusaidie katika kuwa na moyo wa shukrani na kutambua wema wa Bwana. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Neno la Mungu linasema, palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana, na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Bwana asifiwe. Ingawa Bwana, hivi Bwana akifunga tumbo, nani anaweza kulifungua? Eh? Sasa kama huendi kwa Bwana, eh? Imekula kwako, eh? Sasa lakini inahitaji mtu afike mahali aelewe. Hana alifika mahali akaelewe kwamba Bwana amelifunga tumbo lake. Kwa hiyo akajua sina mbadala wa changamoto yangu ila ni kwenda kwa Bwana. Bwana amelifunga tumbo lake. Na katika kufungwa tumbo lake kulikuwa na changamoto nyingi. Hebu nisome mstari unaofuata, mstari wa 6. Mstari wa 6 tuwekee.
Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Mwenzake alikuwa anaitwa nani? Alimchokoza sana. Alimdhihaki. Wewe huna watoto, wewe ni tasa, wewe huna maana katika maisha. Wanaume tunaweza tusijue pain ya kutokuwa na mtoto. Hapo tunamwona Elikana alikuwa anajitia nguvu katika Bwana. Alikuwa haonyeshi yuko kwenye pain, na alijaribu kumtuliza Hana kwa kumpa sadaka mara mbili na kutamka kwamba mimi nakupenda kuliko watoto 10. Lakini hiyo haikuweza kumtuliza Hana kwamba aweze kutulia, okay, this life is over. Mimi sina mtoto. Hebu tuletee mstari wa 11.
Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kwake.
Akaweka nadhiri mbele za Bwana. Haleluya. Akatambua, akachukua action kwamba Bwana amefunga tumbo langu, na akajumlisha na matukano na dhihaka alizokuwa akizipata kutoka kwa Penina. Akaenda mbele za Bwana akamwambia, Bwana, kama utanikumbuka ukanipa mtoto mume, if you are going to give me a son, I'll give the son, I'll give the boy back to you. Lakini na mimi niitwe tu kwamba yule mama si tasa, ana mtoto, ila mtoto amemtoa kwa Bwana. Raha yake ilikuwa kwamba niitwe ana mtoto. Anasema kwamba ukinipa mtoto, nami ndipo mtoto huyu siku zote maisha yake tampa Bwana. Ukisoma hapo inaendelea simulizi. Hana akawa katika maombi na maombolezo mazito. Wakati walikuwa wameenda kwenye wakaenda kuhiji, wakaenda kufanya ibada, kutoa dhabihu kule Shilo, na baada ya kutoa dhabihu akabaki nyumbani mwa Bwana, akabaki mbele za Bwana, akawa na hayo maombolezo ambayo mpaka akatamka hayo maneno, akaendelea katika hayo maombolezo. Ha?
Mungu inasema kwamba Eli akamwona asubuhi asubuhi huyu mama anapayuka payuka, lakini alikuwa akilia mbele za Bwana. Lakini mtuombee watumishi. I'm a human. I may not understand what you are going through. Naweza nisielewe yale unayopitia. Naweza nikatamka neno ambalo badala ya kukuinua likaku, lakini usikubali. Hata kama kuhani atatamka neno gumu, wewe usikubali kubaki chini. Unasema basi napotelea mbali, basi naachana na hilo kanisa la gorofani. Hana kwanza ukisoma pale utaona kwanza akamjibu kuhani vizuri, akamwambia Bwana, usimwone mtumwa wako ni mtu wa hofyo hofyo. I'm not a worthless woman. Sijanywa mvinyo asubuhi asubuhi, bali ninaumimina moyo wangu kwa Bwana. I'm pouring my pain, my bitterness unto the Lord. Sasa niyapeleke wapi maumivu yangu? Nipeleke wapi kilio changu? Ninajimimina kwa Bwana, maana Bwana ndiye aliyelifunga tumbo langu. Ninamimina kilio changu kwa Bwana. Kilio chetu kiwe kwa Bwana. Akamimina moyo wake kwa Bwana. Na Eli akatamka akasema, basi na Bwana akutendee kama ulivyomwomba. Akaondoka. The next mwaka uliofuata akapata mtoto. Alipopata mtoto, naziri bado inamshikilia. Twende mstari wa 24. Mstari wa 24 mpaka 28. Mstari wa 24.
Neno la Mungu linasema, naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na 1,000 ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo, na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo.
Karibu.
Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, E Bwana wangu, kama iishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana.
Hebu tulia hapo hapo kwanza. Anamkumbusha Bwana, mimi ndiye yule nilisimama hapo nikalia nikaomba Bwana anipe mtoto. Mimi ndiyo yule. Kuna nyakati tumkumbushe Bwana yale tuliyoahidi. Nenda mbele za Bwana mkumbushe. Nikumbusheni, mkumbushe Bwana. Hana akamkumbusha Bwana, mimi ndiye yule. I'm that lady. Najua kuna wengi sana wanaletaga mahitaji yao kwako Bwana. Lakini nadhani yuko mwanamke mmoja tu aliyekuja hapa akalia akaomba 1 2 3. Sasa mimi ndiyo yule, nikumbuke. Leo nimerudi tena, siombi mtoto, lakini nakuja kusema kuyatimiliza yale ambayo niliahidi. Endelea sasa.
Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu. Wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko.
Bwana Yesu asifiwe. Naye akamwabudu Bwana huko. Hana akatimiza ahadi yake, akamtoa Samueli kwa Bwana. Akamaliza ibada, hatuna hakika yule mtoto alikuwa na age gani wakati amemwachisha maziwa, lakini inaonekana alikuwa ni mtoto ambaye anaweza akabaki na mtu, kwa sababu alimshonea hata nguo, alimshonea nguo nzuri, kanzu nzuri ya thamani, na kila mwaka aliendelea kumletea nguo. Zile nguo ilikuwa inashona vizuri kama ile aliyopewa Yusufu na baba yake. Royal dress.
Akitabiri kwamba huyu mwanangu atabaki kwako Bwana. Na tunaona ukiendelea habari ya Samueli, alikuja kuwa nabii wa kipekee. Na Samueli alishika nafasi tatu. Alishika nafasi kama kuhani, alishika nafasi kama nabii, alishika nafasi kama mfalme. Akaliongoza taifa la Israeli toka akiwa mdogo. Utaona ukiendelea kusoma utaona jinsi ambavyo alimpendeza Mungu na wanadamu, akapata kibali kiasi cha kwamba neno la Bwana likarudi, wema wa Bwana ukarudi kupitia huyu mtoto. Na kabla sijafika kwenye maisha makubwa ya Samueli, lakini siku moja akiwa ameenda kupeleka nguo na kutoa dhabihu kawaida kama alivyokuwa amejipangia, wanaenda kila mwaka, Eli akamwona, akamwambia, akatamka akasema, Bwana, huyu mama ametoa mwanaye hapa, mkumbuke umpe na watoto wengine basi wa kukaa nyumbani. Huyu alimtoa hapa, sasa mkumbuke awe na wengine wa kuwa huko nyumbani. Kwa hiyo Bwana akafungua tumbo lake juu ya mahitaji ambayo yeye hakuyaomba. She was fine with Samuel. Hakuwa na shida ya mtoto mwingine, alikuwa ametulia. Lakini kwa jinsi ambavyo alitimiza nadhiri yake na akaleta na sadaka ya shukrani, akambariki Bwana, Bwana akawiwa, siwezi kumwacha huyu mama bila mtoto kule nyumbani, inabidi tumbo lake lifunguke. Likafunguliwa, akawa na mtoto wa kike na wa kiume wengine wakawa naye kule nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapombariki Bwana, tunapompendezesha Bwana, Bwana anatutembelea hata katika yale ambayo hatujayatafuta, hatujamuomba. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka haraka naomba nikukumbushe, hatutasoma tena, lakini hizi simulizi nitakwambia tu wewe mwenyewe utaona katika Matendo ya Mitume sura ya 10, utaona simulizi ya mtu anaitwa Kornelio. Kornelio, neno la Mungu linasema ya kwamba alimcha Mungu, alikuwa akiwapa aliwahudumia maskini na alikuwa na maombi. Alikuwa mtu wa maombi siku zote, na sadaka zake zilisimama mbele za Mungu, zikamsumbua Mungu. Maombi yake yakamsumbua Mungu. Malaika akatumwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu omba mpaka maombi yako yamsumbue Mungu. Hebu toa sadaka mpaka sadaka yako imsumbue Mungu. Sadaka ya Kornelio ilimsumbua Mungu. Wema wa Kornelio ukamsumbua Mungu. Ikabidi Mungu amtume malaika. Akaenda kwa Kornelio. Alipofika kwa Kornelio, malaika akasema kwamba Kornelio, Kornelio. Malaika aliita mara mbili. Kornelio, Kornelio. Maombi yako, utoaji yako kwa wenye shida na sadaka zako zimesimama mbele za Mungu kama ukumbusho, like a monument. Imesimama kama sanamu. Na Mungu Bwana alipoangalia akaona, huu mlima ni wa nani? Hizo ni sadaka za Kornelio, na hayo ni maombi ya Kornelio, na hii ni misaada ya Kornelio kwa wajane, kwa watu wenye shida. Huyo Kornelio amepungukiwa nini? Bwana wewe wajua. Basi wewe, nani yuko hapo? Haya, shuka kwa Kornelio. Haleluya. Malaika akatuma kwa Kornelio ili akaweze kumpa vile alivyopungukiwa. Kornelio alikuwa bado hajamjua Bwana Yesu Kristo sawa sawa, alikuwa anamcha Bwana, lakini alikuwa hajapokea hata Roho Mtakatifu. Ikabidi Petro atumwe. Kornelio alikuwa mataifa, Petro akatumwa, yeye asiyependa wa mataifa, ili athibitishiwe kwamba hata wa mataifa nimewakubali. Alifika kwa kiburi sana. Nyie mnajua kwamba sisi hatuchangamani na nyinyi, lakini Bwana amenionya nisisemeseme, na sasa nimekuja, kuna nini hapa? Kornelio akapiga magoti akataka kumsujudia. Usinisujudie, mimi ni mwanadamu kama wewe.
Basi ilikuwa hivi, nilikuwa mchana, nilikuwa naomba, malaika akanitokea akaniambia 1 2 3, alafu akasema tuma mtu aende kwa mtu anaitwaje, anaitwa Simon Peter, yuko kule anaishi kule Jopa na katika nyumba fulani maeneo hivi, na mimi nikafanya hivyo, na tunashukuru sasa wewe umefika na sote tuko hapa, kazi kwako. Kornelio akamaliza ripoti. I don't know why you have come, I don't know. Huyu aliyekwambia uje, huyu aliyekuruhusu uje kwa mataifa, muulize umekuja kufanya nini? Akaanza kueleza, akaanza kuongea habari ya Kristo, habari ya Kristo aliyekuja akafa akafufuka, akaeleza habari. Kabla hajafika mwisho wa sermon yake, Roho Mtakatifu akashuka. Haleluya. Roho Mtakatifu akashuka, akawabatiza kwa Roho Mtakatifu hao ambao Petro aliwaona hawa hawastahili baraka ya Roho Mtakatifu. Akapiga kelele Petro, sasa nini kinazuia hawa watu wamepokea Roho Mtakatifu kama sisi, nini kinazuia wasibatizwe? Akaamuru wabatizwe. Ukienda mahali tata, nenda na mashahidi. Petro alienda na mashahidi. Ha? Baada ya muda mfupi tu, soma sura ya 11, akaitwa Yerusalemu, tumesikia ulienda kwa mataifa, umekuwa najisi wewe. Injili ya kanisa la kwanza ilikuwa kali. Akainua mashahidi wake, jamani, mimi niko hivi na hivi. Akajieleza, akajieleza, akasema basi tunakubali kwamba hata mataifa nao Bwana amewakubali. Kwa hiyo na sisi wa mataifa, wa Afrika, wa Dar es Salaam, wa gorofani, Bwana ametukubali. Kwa hiyo tunaona moyo wa shukrani jinsi ambavyo unamsukuma Mungu. Nakumbuka ile simulizi ya yule mama Mshunami. Mama wa Shunami alimwona Elisha anapita. Bwana asifiwe. Alimwona Elisha anapita, akasema huyu mtu wa Mungu. Akaenda akaongea na mume wake, mume wangu, unamwona yule mtu wa Mungu anapitaga hapa karibu na nyumba yetu? Jamani, kwa nini anapita hapa na sisi hatufanyi chochote? Hatuwezi kujenga kijumba kizuri cha kumfanya akifika hapa apumzike? Akateta na mmeo, mume wake akasema fanya kama upendavyo. Haleluya. Wanawake wako juu. Ha? Kwa kuibeba kazi ya Bwana. Ha? Mama akafanya mkakati ili mtumishi wa Bwana akapate kujisikia vizuri. Kajengwa kibanda, kawekwa taa, kaweka kimeza, aweze kukaa kama na vitu vyake anaandika, akae pale gorofani. Elisha akawa anapita pale, anapumzika na mfanyakazi wake, anapata nguvu. Akiondoka pale amekula, anaondoka, anaenda ya kwanza, ya pili, sijui imefika safari ya ngapi. Akajiuliza, akamuuliza mtumishi wake, huyu mama anatuhudumia, je, hakuna kitu tunaweza Bwana anaweza kafanya juu yake? Ambia huyu mama hana nini? Mtoto. Mwite. Akaitwa. Hey mama, mwakani wakati kama huu utakuwa na mtoto wa kiume. Ewe mtumishi wa Mungu, ewe mtumishi wa Mungu, usinipandishe kidia, sina shida, maana isipotokea usinipandishe pandishe moyo hapa. Nitamani mtoto halafu asitokee. Yaani inaonyesha jinsi ambavyo yule mama, she was fine. Mimi nilikuwa nakutumikia, nilikuwa nakuhudumia kwa Bwana. Sio kwamba unipe chochote. No, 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 no. I'm doing my part. Lakini mtumishi wa Bwana akasema, neno langu kama nilivyosema. Kweli mwakani akapata mtoto. Haleluya. Kwa hiyo tunapombariki Bwana, tunapokuwa na moyo wa shukrani, kuna Mafuriko ya baraka. Kuna mafuriko ya baraka yanakuja. Tengeneza mafuriko ya baraka. Tengeneza mlango wa mafuriko ya baraka, zimwagike juu ya yale mahitaji ambayo wala hujui kwamba unayo. Bwana atamwaga, yatafurika na kuangukia mahali ambapo au kumbe na hapa palikuwa panahitaji 1 2 3. The Lord is going to pour his blessing. We mpende Bwana, mbariki Bwana. Fanya sehemu yako kwa moyo wa kupenda na kwa moyo wa shukurani.